قضية اليوم هي قضية تهم كل شاب، فيجب على طلاب العلم أن يتعلموا ليبلغوا الشباب، فأنتم منارة العلم، أنتم الذين تبلغون رسالة رسول الله صلى الله عليه وسلم للناس، فعليكم أن تبلغوا على بصيرة. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. انتشار ظاهرة المخدرات بين الشباب وكيف عالجها الإسلام. انتشار ظاهرة المخدرات بين الشباب وكيف عالجها الإسلام، هذا هو عنوان محاضرة اليوم. انتشار ظاهرة المخدرات والإدمان بين الشباب، كيف عالجها الإسلام؟ انظروا، عندما بعث النبي صلى الله عليه وسلم وهاجر إلى المدينة المنورة، وجد أن الناس يشربون الخمور بكثرة وبشدة. كل الناس معظمهم كانوا يشربون الخمور إلا قليلا. فسألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، نحن نشرب الخمر، فما قولك في ذلك؟ فأنزل الله: يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس. إثم كبير في الدين ومنافع للناس، منافع دنيوية في البيع وفي الشراء أو في التلذذ بشرب الخمور. فقال الصحابة: لم يحرم الله علينا شرب الخمور، إذن فماذا نفعل؟ ظلوا يشربون الخمور، يشربون المخدرات، لا يبالون، حتى صلى أحد الصحابة رضوان الله عليهم وهو سكران، صنع لأصحابه طعاما. يقول سيدنا الإمام علي: صنع لنا عبد الرحمن بن عوف طعاما فشربنا، فأكلنا وشربنا الخمر فسكرنا. سكر الصحابة، الخمر لم يحرم في هذا الوقت. فلما سكروا دخل أحدهم يصلي فقال: قل يا أيها الكافرون أعبد ما تعبدون ونحن نعبد ما تعبدون، وأخطأ في القراءة. فلما أخطأ في القراءة بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك، فنزلت الآيات: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون.
Tufahamu kwamba vijana ndio sehemu muhimu sana na vijana ndio nguzo muhimu sana katika dini yetu. Hivyo kama tulivyosema kwamba anwani ya semina yetu fupi ya mazungumzo yetu ni nafasi ya Uislamu katika kupambana na mihadarati. Hivyo akasema kwamba hebu tuangalie jinsi gani kwamba Uislamu umeweza kutoa tiba kwa vijana, kwa grupu la vijana haswa ambao wanao shikamana na swala zima la mihadarati. Akasema kwamba tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohama Makka kuelekea Madina. Alipofika Madina, hakuna kitu ambacho alikikuta kwamba kimeenea kwa vijana wengi sana na jamii ya watu wa Madina kama utumiaji wa unywaji pombe, yani ulevi, lakini ulevi wa sampuli ya unywaji pombe. Jamii ya Ahlul Madina ilikuwa ni kawaida kwao kunywa pombe. Huwezi ukapita nyumba yoyote, lazima utakuta kwamba ni imeenea sehemu hiyo au mtaa huo kunywa pombe. Lakini anasema angalia Uislamu jinsi gani ulivyotibu gonjwa hili la unywaji pombe kwa watu wa Madina. Anasema kwamba kuharamishwa pombe kumeanza kwa steji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweza kutibu jamii ya Madina kwa mara moja kuwaharamishia kwamba wasinywe pombe. Ilianza kwa steji mpaka kufikia mwisho kwamba Mwenyezi Mungu akaiharamisha moja kwa moja unywaji pombe. Steji ya kwanza ambayo Aliyoanza nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ile ambayo katika Qur'ani kwamba yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabir wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Masahaba radhiallahu anhum walikuwa wakiuliza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na pombe, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia kwa njia mbili, ithmun kabir wa manafi'u linnas. Hapo ukitizama aya hii kwamba Mwenyezi Mungu hajaharamisha moja kwa moja swala zima la unywaji pombe. Ithmun kabir, lina maovu, lina majanga. Jamii ambayo inakunywa pombe kwa hakika kwamba ipo katika majanga yaliyokuwa makubwa na maovu yaliyokuwa makubwa, haswa katika upande wa dini. Lakini wa manafi'u linnas, na ina manfaa kwa maana watu wakiwa wanauza wanapata pesa. Hii ni steji ya kwanza kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwalazimisha au hakukata judgment moja kwa moja kwamba pombe ni haramu. Na ndio maana Sheikh akatoa kisa ambacho ni maarufu kilichopokelewa na Ali ibn Abi Talib kwamba siku moja Abdurrahman ibn Auf aliwatengenezea masahaba wenzake chakula, na kile chakula alichowatengenezea baada ya kula kikawa na kinywaji cha pombe. Ilipofika wakati wa swala, watu wakawa wameenda kuswali, ikawa kwamba zile aya za Qur'ani zinageuzwa. Haswa sehemu siku hiyo ilikuwa kwamba imamu aliyeswalisha akawa amesoma surati Al-Kafirun, ikawa ile aya inasoma vice versa, qul ya ayyuhal kafirun ma a'budu ma ta'budun wa nahnu na'budu ma ta'budun. Kwa hiyo ikawa inasomwa vice versa. Mwenyezi Mungu alipoona vile kwamba wamefikia jamii ya watu wa Madina, sasa hata aya za Qur'ani wanapofika katika kuswali na kuniabudu wanazigeuza geuza, Mwenyezi Mungu akashusha steji ya pili ya kukemea swala zima la pombe kwamba wala taqrabu salata wa antum sukara, endeleeni kunywa, lakini basi walau mnapokaribia kwa ajili ya kuniabudu na kutekeleza ibada ya swala, ebu jizoesheni na kujizuilia kutokunywa. Hii ni ikawa steji ya pili.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أرض.